Mimi mwanafunzi.
Funzi sauti imekomaa hivi, mwanafunzi gani? Unaenda kumchotea maji nani?
Naenda shuleni.
Ha?
Naenda shuleni darasani nimechelewa.
Wewe. Yaani kwenye wanafunzi wahuni watukutu wewe nunda na sijui kama utakuja kufaulu. Sasa unamwendelea na madumu haya unani uko darasani?
Haya sio madumu ya maji. Haya naenda kuhesabia. Sababu wenzangu wanabeba visoda. Lakini visoda vile vidogo vidogo siwezi kuhesabia vile vidogo. Nimeamua kuchukua madumu ya kuhesabia. 1, 2, 3, afu narudia tena. 4, 5, 6. Narudia tena. 7, 8, 9. Narudia tena.
Tulia wewe Zuzu. Ngoja. Maana kenyewe mtaka kunipasua kichwa mimi mkanifananisha kama na marehemu babu zenu. Subiri hapo hapo.
Mnanichelewesha hivyo kusoma mimi jamani.
Subiri.
Eh?
Njoo uone video.
Una nini?
Kuna video?
Hey. Vipi?
Mnanichelewesha mimi darasa, naenda shuleni.
Umejichelewesha mwenyewe bwana. Sasa hivi ndio unakuja kwenye kashule kako kweli?
Si nimechelewa ndio maana.
Sasa haya nini haya? Unaenda kugema pombe?
Si kwa ajili ya pombe.
Eh.
Haya kwa ajili ya kuhesabia. Kama wengine wanavyobeba visoda, mimi ndio nimeamua kubeba hii sababu nini? Kwanza makubwa. 1, 2, 3, 4.
Wewe sikiliza kwanza bwana, sikiliza bwana. Alafu unasikia kanavotoka mdomo kake. Hebu fanya hii. Usafi wa meno.
Wewe sio mwalimu bwana.
Usafi wa meno fanya hii.
Wewe sio mwalimu bwana.
Eh.
Wewe umwambie ukae getini uangalie watu.
Angalia makochi yote yameondoka pale sebuleni.
Au sio?
Babaki frame tupo.
Mnanichelewesha hivyo jamani.
Makochi yameondoka.
2 kujumlisha 2.
Ngapi?
5.
Sasa.
Kwenda kule. Weka toka hapo nenda kule na madudu yako Zuzu.
Eh.
Rudi kule nyumbani.
Fanya hivi, eh.
Taratibu.
Rudi nyumbani.
Nyinyi walinzi sawa? Mimi mwanafunzi.
Angalia.
2 kujumlisha 2 sasa ngapi?
Kama goli.
Unataka kuniambia?
Kujumlisha 2 unaniuliza nini mjinga wewe? 2 kujumlisha 2.
Kumbe naye hajui, umeona?
Eh.
Ningekuwa hapa getini.
Si ndio unalinda mlango?
Wewe, tunapoongea sisi walinzi tusikilize.
Wangenikuta wenzangu za makofi huyu hii frame ishaibadilisha.
Quiet. Kwanza mwenyewe wanamdunda sana huyu.
Piga kofi moja.
Angalia makochi pale hapa sebuleni, makochi yake sebuleni tunaona.
Oya. Jamaa. Jamaa.
Alikuwa kwa bondia wewe basi.
Eh.
Jamaa.
Haya, pita uende zako, nenda zako. Haya.
Usinikandamize.
Pumbavu. Kajingako.
Tenge wewe. Tunalinda vivuli humu.
Eh, bwana wewe wanafunzi wa barawa.
Linda vivuli kweli.
Sasa eti inaenda kuhesabu na madumu na mwalimu anamkubalia tu.
Jana ni kwake sijui alikuwa bondia huyu. Yaani kashindwa kukwepa, umebamiza yani kila kikwepa anakutana na.
Kang'oka ng'oka. Eh. Ah, samawani bwana, samawani bwana wewe. Ah.
Yaani tena nafasi mwangalie.
Angalia kanavotoka baruti kule. Kale. Wewe!
Kimbia! Nafikiri sholo alikuwa
Wewe nimechelewesha bwana.
We baba, tunaomba lifti.
Ndio. Nenda wapi?
Tunaenda kule shule.
Hiyo shule inaitwaje?
Husna School.
Ah, Husna School.
Eh.
Hata mimi ni mwanafunzi mwenzenu.
Kweli?
Eh.
Kwani wewe unasoma?
Eh, cha ajabu nini? Mimi kusoma. Nitawanyima lifti nyie.
Basi, utaniwi.
Eh. Sasa sikizeni. Tumechelewa. Pandeni kwenye mchuma tuondoke. Fasta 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 fasta. Bado?
Bado.
Fasta fasta fasta. Tayari ngoma hiyo?
Eh.
Naamsha.
Eh.
Okay.
Usimshike ataanguka.
Naogopa kudondoka mwenzio.
Akushike tu. Eh? Mimi naogopa.
Ah, wewe usiogope. Hili linabeba mpaka kilo.
Kilo ngapi? Mama.
Wewe usiogope.
Kilo ngapi?
Hili linabeba mpaka kilo 300.
Kilo 300 bwana, wewe unalia nini?
Wewe umetaka mwenyewe nikasimama kwa mguu.
Ah, shuka. Shuka.
Naogopa mapoli peke yao. Oh, poli. Sasa ngoja niongeze speed sasa.
Mama mama bwana.
Wewe usiogope.
Ah, wewe naruka, naruka.
Ah, usiruke. Usiruke.
Luke. Hapo ndo sawa. Endelea kushika hivyo hivyo. Katani kwa tamu zaidi. Hapana, usiogope.
Shuka. Wewe sasa wewe ndio unataka
Habari zako afande.
Hebu kelele. Nini kinachokuliza?
Huyu hapa huyu. Wanyezi mmekarana tusiombe lifti. Huyu hapa huyu kaniambia mimi niombe lifti tukapanda humu.
Tule machozi tu hapa unanikosea radhi mimi bila sababu za msingi. Haya na wewe hii nini?
Hii inaitwa transport agent.
Nini?
Cha kubebea mizigo.
Prasta. Pro nini?
Transport agent. Hii ni ya kubebea mizigo, karoti, ndizi, nyama, mchele, mpunga, ndio kazi yake hii.
Kwa hiyo ndio mizigo uliobeba huko. Na naona mizigo umebeba.
Kwani wewe hapo kazi yako uaskari au kutuuliza uliza maswali?
Angalia na huyu. Kwa hiyo mimi unaniona askari wa ndege. Wewe si unaona niko hapa getini au unaniona niko hapa?
Pisha sasa mlangoni tupite.
Utarukia, siku utamcharukia.
Unaanza.
Wewe unajitia jeuri kitu ambacho somo la sayansi nikikufananisha na somo la sayansi. Wewe mwenzio ukifananisha na somo la sayansi wanyama mnyama anaoitwa nyati.
We kufuli bwana, tufungule twende.
Kwa hiyo wewe fungua eh?
Kufuli kazi yako kuning'inia, kazi yako wewe ni kuning'inia hapa. Tunataka tupite tuwahi masomo sasa hivi.
Yaani sio kama nyati, yaani jinsi ulivyo kama nyati.
Na sijakataa mimi mwenyewe kweli nyati kwa sababu babangu anaitwa Nyati, kwa hiyo ameitwa Kinye Mkali Nyati.
Ah.
Nifungule niende. You are the nyati.
Peter, wewe sogeza huko. Nye. Peter, je.
Sisi tunataka kwenda na usafiri wetu.
Uko wapi? Na nimsikie mtu ananengeneka tena kulia hapa kutia mama mama.
Huu hapa.
Tumalizie.
Piga bonge la kofi.
Sawa. Hawa tatizo, nashukuru sana.
Tunapanda wote. Hapo zamani mama. Shauri ya pombe.
Unaona
Simama hapo kwanza, simama. Piga break. Nilichowaambia tangu kule kwamba tutapanda wote.
Twende, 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 twende.
Ili mlinzi vipi?
Mlinzi vipi?
Lakini tayari.
Kwa hiyo tangu kule mnatoka mnaendesha mmepanda hivi hivi.
Endesha vizuri.
Ndio bwana.
Ah, kumbe kuna utamu sana.
Endesha vizuri. Mwalimu.
Fama sasa tutaingia wote darasani leo.
Mwalimu!
Shika adabu yako mwalimu wa nini sasa?
Mwalimu.
Mwalimu!
Mwalimu.
Changanya miguu, changanya miguu, changanya miguu.
Mwalimu askari!
Ingekuwa mashine kaa gari hii. Ingekuwa Nani? Mekucha. Basi ni mtu. Eti lina visa hili? Wewe mwanafunzi, kwanza sio unakuja na visoda wewe furushi gani na yule ulihifadhi hapa? Eh? Ah, tia bubu eh. Sasa sikufungulie na ujinga wako. Kama tukana kijinga jinga. Utafunguliwa na Bwana Yesu akija.
Upo.
Wewe mtoto mdogo sana wewe, hata kwenye kiganja huku hukai.
Wenzio kwenye geti kama hili wanakinga. Upo nyonyo? Naenda darasani.
Kapitaje pitaje hapa? Ha! Hapa nimefunga. Haya, tufanye parachuti. Nikifanya masiara nitakuja kufa kibwegebwege hapa. Nitakufa kizembe mimi hapa. Hapa nitakufa.
Wewe unageuza shule ya kwako sasa hivi?
Mwalimu.
Eh?
Hapana.
Haya, kwenda darasani. Nenda haraka, sitaki maneno naye.
Naenda mwalimu.
Angalia afu lijifunga nani huyu. Nenda nenda, afu chomokea kabisa. Niangalie miguu tafikiri ukimwi.
Kwa masikio.
Habari zenu wanafunzi. Mbona umekaa chini? Hapo mwanafunzi. Naomba usilale tafadhali. Kwa kujitambulisha kwa haraka haraka, naitwa Mwalimu Slim na ndio nitakayekuwa mwalimu wa darasa hili. Na juu ya kuwa mwalimu wa darasa hili pia ni mwalimu wa Kiingereza, English. Lakini vile vile kuna utaratibu ambao kwa namna moja au nyingine sijauelewa, lakini pengine kwa sababu hamjafahamishwa. Kwa taratibu wa shule ya aina yoyote ile duniani, mwalimu anapoingia lazima wanafunzi waweze kusema heshima toa na kutoa heshima na kukaa chini. Kama kuna somo la kuendelea tunaendelea, na kuna kama utaratibu mwingine wote wa darasani ndio tutaendelea nao. Tumeelewana? Naomba tusikilizane. Hao wote hawajachoka. Haya, nawaruhusu mkae. Wakati mnakaa na kitendo cha kwanza kuchagua kiongozi kifanyike sasa hivi. Sawa. Sawa. Asante mwalimu. Kwa hiyo kama jinsi nilivyosema, darasa lazima liwe na viongozi. Viongozi wa darasa mtawachagua wenyewe. Sisi tumeelewana? Mtawachagua wenyewe mnaowapenda kwa ridhaa zenu. Pindi walimu wanapokuwa wako darasani, basi viongozi wao wanashika madaraka yetu. Ikiwa kuangalia swala zima la nidhamu, sio kufundisha. Kufundisha ni jukumu letu sisi. Kwa hiyo nidhamu darasani itakuwa inahusika sana na inatakiwa iwepo. Nafikiri tumeelewana. Labda nirejee hapo awali, nilianza kujitambulisha kwamba mimi naitwa Mwalimu Slim. Lakini pia ningependa kuwafahamu wanafunzi wangu kabla sijaendelea na utaratibu mwingine wa kuwachagua viongozi wa darasa.
Mimi naitwa mwanafunzi Onyango.
Kaa chini.
Mimi naitwa Mwenda.
Mimi naitwa mwanafunzi Hindu.
Hapa.
Mimi naitwa mwanafunzi Mkali wa Guta Kinye.
Mimi naitwa mwanafunzi Mwene Nodis.
Vizuri sana. Tunaendelea.
Mimi naitwa mwanafunzi ya Shalom.
Hapa.
Mimi naitwa Star.
Star. Naitwa
Naitwa Majanga.
Majanga. Hapa.
Mimi nasoma hapa hapa, naitwa Kakola.
Kule mwisho.
Jengua dume la mbegu.
Unaitwa?
Jengua dume la mbegu.
Dume la mbegu.
Sijaruhusu maneno. Sasa basi, ningeomba zoezi lianze kama ifuatavyo. Kwa kunyoosha kidole. Kwanza ningependa tuchague watu wawili au watatu wagombee. Au hamwezi kugombea watu wote. Wenyewe kwa wenyewe mchague nani na nani. Nakupa nafasi. Haya, nataka nani kiongozi?
Mimi mwenyewe.
Kwa mwenyewe.
Wewe mwenyewe?
Aha.
Mimi namchagua Majanga.
Wazi.
Mwene una moja, Majanga ana moja. Hapo?
Mwene.
Mwene ana mbili.
Nishamchagua huyo.
Hapo?
Mwene.
Understand.
Okay.
Mwene.
Wewe ulikuwa ni mgombea, kwa hiyo huruhusiwi kuchangia kwa hiyo. Mpaka hivi sasa nafikiri jibu limepatikana. Sina sababu ya kunaniwa. Mwene utakuwa kiongozi wa darasa.
Mwene ndio mwenyewe bwana.
Kitu kingine ninachoweza kusema kwamba tunahitaji kupata kiongozi wa kiume katika darasa hili. Mbona lala darasani?
Afya lazima. Na mbona nakusikiliza vizuri tu.
Umeelewa ninachoongea mimi?
Sheria zizingatiwe.
Okay. Ningependa kabisa tupate kiongozi wa kiume hapa darasani ambaye pia atashirikiana na Mwene na kwenda katika mfumo ule ule kama wa mara ya kwanza. Kiranja nani na nani wanapendekezwa wawe viranja? Naanza na kule.
Nimesahau jina lake mzee Kipala unataka.
Kumbukumbu zako niwekee ndogo. Hata mimi ndio kwanza kumfahamu, lakini anaitwa Onyango. Sikosei.
Na mimi namchagua Onyango.
Onyango ana mbili.
Onyango.
Tatu.
Onyango.
Naona jibu limepatikana.
Mimi hujaniuliza.
Haya, nakufurahisha. Nani unataka?
Mimi mwenyewe.
Okay, sawa. Umejipigia mwenyewe lakini bado kura zako hazikuruhusu. Naweza kusema tena kauli yangu ya mwanzo ile ile, zoezi haliwezi likaendelea tena kwa sababu imeshajulikana kiongozi wa kiume katika darasa hili kuwa ni Bwana Onyango. Viongozi mmewachagua wenyewe kwa mapendekezo yenu. Kikubwa ninachosisitiza nidhamu darasani. Hazihitajiki kelele au hitajiki ugomvi wa aina yoyote, na sitegemei kwamba naweza nikawa napokea majina ya watu kila wakati nikiwa ofisini pindi ninapokuwa sipo darasani au mwalimu wote yupo darasani, ikawa fulani ndio wa kwanza kupiga makelele, huyu hivi.
Na mimi taasha kasi mara moja. Mtu kicheka, kionyesha meno, kukonyesana, kugusana, yote mimi naandika.
Viongozi waheshimike na kila mtu amheshimu mwenzie. Kiongozi amheshimu mwanafunzi wa kawaida na mwanafunzi wa kawaida amheshimu kiongozi ambaye pia ni mwanafunzi mwenzie. Nadhani nimeeleweka.
Mbona sana?
Hawa ni viongozi, viongozi lazima wagusiane.
Taanza kazi yangu sasa hivi. Sasa huyu kulalalala.
Yaani mtu yote akileta fujo mimi nafanya kumwadhibu mwenyewe, sasa mpaka nipeleke kwa mwalimu.
Wewe patachimbika hapa. Bila jembe, bila skwana. Na mchezo nini?
Kavimba kama kati wa mila.
Sasa itaka tumchague yeye, sisi tutamchagua yule kwa sababu atatugea lift.
Umeona?
Mwenyewe.
Sasa yeye na nini?
Sisi tuna mielizi atatubeba kwenye elizi zake.
Andika kila mtu tena hiyo mara tatu. Asa maboko.
Mbona wewe unasema na huyu?
Namwelekeza. Sisemi, namwelekeza.
Na nini? Na huyu ah, hebu bwana, mimi sichezi mambo kama haya.
Kesho mapema, leo umechelewa, leo nimekuwa ya namba. Kesho mapema.
Na mimi kesho nitakuwa nao.
Kidhani zimepungua.
Huku huku huku, angalia huku. Hebu twende bwana. Twende huku.
Sasa wewe bwana, kila wakati twende twende twende. Sasa mimi kule
Wewe imefikia tu mzee wangu unaniuzi na maswala hayo hayo.
Eh bana Yunus, vipi tena?
Mzee bwana ananichanganya. Shule ile pale usina skuli ile. Umeiona?
Ndio.
Imefunguliwa kwa sababu ya watu wazima. Mimi natumia gharama zangu, natupa vitu vyangu, natafuta kazi, nafanya kazi kwa tabu. Nampeleka mzee shule hataki kwenda.
Hebu ngoja mzee Onyango. Wewe mwenyewe unajua elimu ndio msingi wa maisha. Hata nyinyi zamani mlikuwa mnatuchachavya mambo ya elimu na hapa na pale mpaka mnapiga mpaka viboko. Na wewe nenda shule mzee Onyango.
Kwanza leo sio siku ya skuli. Tumewambia twende Jumapili. Ndio tunakwenda huko tuna. Sasa leo huyu eti siku sio ya skuli ananipeleka tena.
Kwa hiyo nikupeleke kule shule uende Jumapili kanisani kule?
Eh bana Yunus.
Kanisani kule?
Yunus, ongea na mzee bana, mpeleke shule. Eh bana nenda shule mzee, ndio ufungua maisha huo wewe mzee, ulishapata hapo wewe.
Sasa mimi Hoseni yuko wapi? Hebu niambie Hoseni yuko wapi?
Oh, hata si
Hoseni anahusiana nini?
Tunakwenda Hoseni yuko wapi?
Hoseni anahusiana nini na masuala yako wewe?
Ah, wewe naye bwana uking'ang'ana na kitu nang'ang'ana.
Kila mtu anampeleka mzee wake. Ah. Tunasumbuana bwana kama na wewe. Hoseni anahusiana nini na wewe?
Unajua mimi na mambo yangu vingi. Ah! Hey, hey, hey. Kabibi mibe mingi hapa. Miba. Miba, miba, miba.
Bwana, yani wewe mzee msumbufu wewe.
Miba.
Sasa huo mwiba gani unaotoa kwenye socks?
Naona. Miba mimi naona wewe uone. Wewe ni macho yangu mimi mbovu.
Ndio maana nikakwambia uvae viatu.
Kwani mimi navaa kiatu hiyo?
Sasa wewe unataka viatu gani sasa?
Mimi navaa laba. Hii wewe ndio umening'ang'anisha. Twende twende haraka haraka ndio wewe umevaa hii.
Sasa mimi nakwambia baba, vitu vingine tunachanganyana bwana. Mimi nimekusomesha na kusomesha katika mazingira magumu na natafuta pesa katika hali ngumu. Sawa bwana. Wewe unavyoona hapo, wewe unajisikia vizuri kwamba mimi ninavyokutumia pesa, siku nikisafiri nikikutumia pesa, watu wanasoma message wanachukua pesa, wewe hujui.
Ah, mimi sijajua.
Unaenda sijui katika nini wenzako.
Sija. Wewe umejua.
Nisikilize. Sasa mbona wazee wenzako wanaenda shule? Yule mzee mwenye meno hapa, yule rafiki yako sijui asiokuwa na meno yule, mbona anaenda shule?
Ha, wewe unanifananisha mimi na minyanga. Mimi minyanga hakuna meno, iko na meno 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona minyanga hakuna meno, iko na meno 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona minyanga hakuna meno, iko na meno 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona minyanga hakuna meno, iko na meno 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona minyanga hakuna meno, iko na meno 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona minyanga hakuna meno, iko na meno 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona 7, mtu ana meno 39. Yeye ana meno 7. Na 9. Yeye ana meno 7. Meno ya yule unaona na 9. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona na 9. Yeye ana meno 7. Yaani meno ya yule unaona.